Mageuzi makubwa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, kuanzia kukosa kwa imani kwa vyama hadi maswali kuhusu mustakabali wa Raila Odinga na wasiwasi unaoongezeka kuhusu IEBC. Mwandishi wetu Faith Wangari anaeleza zaidi, akionyesha jinsi kura za maoni za hivi karibuni zinavyoashiria hali ya sintofahamu na mashaka yanayoongezeka miongoni mwa wananchi.
Miezi michache iliyopita, umaarufu wa Jubilee ulidhaniwa kudidimia na kufika ukingoni, lakini leo kura mpya za maoni zinaonyesha mabadiliko, chama kipya cha DCP kukuwa kizuri zaidi kuliko Jubilee, ishara kwamba Wakenya huenda wanajitenga na imani kwa vyama vya jadi. Kura zinaonyesha kuwa UDA inaongoza kwa asilimia 16 ikifuatiliwa na ODM inayo 13, DCP ikiongoza Jubilee na asilimia 9. Katikati ya dhoruba hii ya kisiasa yupo kiongozi Raila Odinga akitizama miaka 82 ifikapo uchaguzi, bado anao ushawishi mkubwa. Swali kuu ni je, atagombea tena? Ataunga mkono mgombea mwingine au ataamua kustaafu? Siasa za Kenya bado zimejikita kwenye kikabila. Kura za maoni zinathibitisha kudumu kwa viongozi wa kikabila katika kuhamasisha makundi ya wapiga kura, japo Wakenya wengi wanazidi kutaka siasa zinazozingatia masuala muhimu, ambapo wengi bado wanaona ukabila kama kipengele kinachoamua matokeo ya uchaguzi. Huenda jaribio kubwa zaidi liko kwenye Tume Huru ya Uchaguzi wa Mipaka IEBC. Imani kwa tume hii iko chini zaidi katika miaka ya hivi karibuni, 18 wakisema kuwa wana imani kubwa, 25 imani ya kiasi, 44 hawana imani kabisa na wasiojua ni asilimia 8. Hata hivyo, pendekezo la serikali jumuishi limeongeza tu migawanyiko. Wakati baadhi wanaliangalia kama chombo cha kisiasa cha kusalia madarakani, Wakenya wengine wanaikataa kama yenye ya kujinufaisha kibinafsi, wakiwemo na asilimia 37, kudhoofisha demokrasia asilimia 27 na lisilo na maana ya kimaendeleo kama asilimia 17. Kadri mwaka 2027 unavyokaribia, masuala makuu yanaibuka akilini mwa wananchi. Je, upinzani utaweza kuungana? Je, Raila atagombea tena? Je, IEBC itarejesha uaminifu wa umma? Na muhimu zaidi, je, Wakenya bado watajitokeza kwa wingi kupiga kura? Faith Wangari, TV47.